Katika kitabu cha Kutoka sura 10 mstari wa 7 hadi 10.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura 10 mstari wa 7 hadi 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watumishi wa Farao wakamwambia,
Watumishi wa Farao wakamwambia,
hata wakati gani mtu huyu atakuwa mtego kwetu? Acha watu waende na kutumikia Bwana Mungu wao.
Mungu wao.
Hujajua bado ya kama Misri itaharibiwa?
Ndio.
8. Musa na Haruni wakaletwa tena mbele ya Farao.
Ndio.
Akawaambia, kwendeni mtumikie Bwana Mungu wenu,
Akawaambia, mwende mtumikie Bwana Mungu wenu.
Lakini ni wanani watakao kwenda?
Lakini Ni wanani wataenda?
9. Musa akasema,
Musa akasema,
tutakwenda pamoja na vijana wetu,
ya kwanza tutenda na vijana wetu,
na wazee wetu, pamoja na wana wetu, pamoja na mabinti zetu, pamoja na kondoo zetu, pamoja na ng'ombe zetu tutakwenda, kwa sababu sharti tufanyie Bwana siku kubwa.
na wazee wetu, Ndio. Ndio. Ndio.
10. Akawaambia, Bwana awe pamoja nanyi kadiri nitakavyowaacha ninyi,
Akawaambia, Bwana awe pamoja nanyi kadiri mimi nataka waacha, Mungu awe pamoja nanyi
na wadogo wenu kwenda.
Ndio.
Angalieni, kwa sababu mabaya ni mbele yenu. Amen.
Tuikale Wafransa tusomee kaletu.
Lisons la parole de Dieu dans Exode chapitre 10, versets 7 à 10.
Oui.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Les serviteurs de Pharaon lui dirent, jusqu'à quand cet homme sera-t-il pour nous un piège?
Oui.
Laisse aller ces gens et qu'ils servent l'Éternel leur Dieu.
Laisse aller ces gens Qu'ils servent l'Éternel leur Dieu.
Ne vois-tu pas encore que l'Égypte périt? On fit revenir vers Pharaon Moïse et Aaron.
Oui.
Allez, leur dit-il, servez l'Éternel votre Dieu.
Servez l'Éternel votre Dieu.
Qui sont ceux qui iront? 9.
9.
Moïse répondit, nous irons avec nos enfants et nos vieillards, avec nos fils et nos filles, avec nos brebis et nos bœufs, car c'est pour nous une fête en l'honneur de l'Éternel.
Moïse répondit, Nos enfants, nos vieillards, et nos fils et nos filles, Oui. Amen.
10. Pharaon leur dit, que l'Éternel soit avec vous,
Ndio. Que l'Éternel soit avec vous.
tout comme je vais vous laisser aller, vous et vos enfants.
Moi, je vais vous laisser aller, vous et vos enfants.
Prenez garde, car le malheur est devant vous. Amen.
Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Wageni wetu, kama mmeona vitu vya viko vigeni, mkomprendre tu. Hatuyafaa vyetu. Kwenye Mungu iko vitu vya mpya vinakuwaga tu. Nashukuru kwa kuwaona nyinyi nyote. Nashukuru kwa wazee wa kanisa, kwa waimbaji, kwa injilisti nao, kwa wote ambao wamefika hapa. Mungu awabariki sana. Wageni wetu ni mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, msimamizi wa Communauté CEREMO Kongo. Makanisa ziko Kalemie, Bukavu, Goma na kuna ingine naanziwa kule Beni. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hii ni siku ya rendezvous. Ambia aliye pembeni yako tuko ku rendezvous ya Yesu mpaka abadilishe maisha yetu leo. Haleluya. Nina moyo wa huzuni. Kuna rafiki yangu Michel alikufa. Papa Michel alikufa. Jokes nilisikia bananiambia.
Kuona kwe banamuzika wala kumorgue, lakini baliniambia kama alikufa. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa hatembea yake, asimamake, hasemake, lakini aliposema kutembea, église ikamuréclamer, kasema hawawezi toka mu église mère, bakarudia mu mère, na njo maisha ikabadilika. Leo anakufa. Amen. Bwana asifiwe. Nao kama utaenda haina shida, lakini sisi tutabakia tu kuzamo yetu, tuone vile Mungu atafanya kwetu. Na mimi najua hapa siku ya leo kuna kile Mungu ameandaa kwetu sote, si kwa wadada tu, lakini kwetu sote. Vile mnaona ni vya kuonja tu, maana ninasikia ndani mwangu kuna malaika ambaye iko na shuka kwa kuponya watu, kwa kupatia watu vyote vilivyopotea. Ndio utaona tofauti. Kia kwako kiliobebwa kitarudia. Wanipa muda ya kidogo sana, lakini acha nifundishe dakika 5 ili tuombe turudie kwa nyumba. Bwana asifiwe. Tunasoma histori moja ambayo najua zaidi ya Farao na wana wa Israeli. Problème ya wana wa Israeli haikukuwa problème yao, lakini ilikuwa problème ya baba yao alibaachia. Sema aliye pembeni yako, babako alikuachia nini? Haleluya. Israeli pali baba yao abaachie Kanana, akabacha mu problème, bakaenda utumwani miaka ngapi? 400. Sema 400. 400 za Mungu habasikie, habajue, hajue vile iko na banateseka. Haleluya. Acha niseme na wewe, mateso kuna pitilia ya miaka leo itaisha msiku moja. Ninaongea tena hapa, nasema mateso iliyokusumbua miaka, mateso iliyosumbua maisha yako miaka inatosha, lakini leo ninakwambia leo tena nasema Mungu wangu aliyefanya agano na mimi atairendre moya itakuwa zero. Israeli nafanya nini? Israeli naenda utumwani, baba yake anaifanya. Acha nikwambie, haijalishi mtu gani ambaye aliacha laana maisha yako, haijalishi mtu gani aliyetia kitu kibaya maisha yako, haijalishi mtu gani aliyesema hautaolewa, hautaoa, hautafanyikisha, hautafanya chochote. Ninamtangazia leo ya kwamba Baba ambaye tunaye hapa iko na uwezo ya kubomola kila kitu chote katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema aliyefunga Israeli hakukuwa wa mbali, lakini alikuwa mwenye Mungu ambaye Israeli yeye peke ambaye Yakobo ambaye baba yake alimwachia kitu. Bwana asifiwe. Sikia, Abrahamu hakuzala mtoto wa kwenda utumwani, lakini Yakobo alizala watoto wa kwenda wapi? Ambia aliye pembeni yako, na watoto yangu watakuwa épargné. Usikie. Watoto yako hawataingia mateso yenye hawajue. Israeli inaingia mateso yenye hawajue. Wanateseka. Biblia inasema walitengeneza kila kitu, wakatengeneza mawe, wakafanya kila kitu. Ashukuriwe Mungu kwa maana leo kila aliyebeba cha kwake kitarudia kwa jina la Yesu. Sema kitarudia hapa. Sema kitarudia leo. Sema kitarudia leo. Biblia inasema balipatia wana wa Israeli maisha ya mateso. Sema maisha ya mateso. Niko naambia mtu mmoja ambaye anaishi maisha ya mateso, inaisha.
Amen.
Wewe ambao uko unanisikia mbali na karibu hapa, mateso napitilia inaisha. Sema inaisha.
Inaisha.
Sema inaisha.
Inaisha.
Sema inaisha.
Inaisha.
Kama unaamini ile, simama mchapie Yesu makofi.
Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Tuikale. Biblia inasema Israeli inaenda utumwani. Inaenda utumwani, kizazi cha Yakobo anazala kinaenda utumwani. Abrahamu yale haiko, alishajikufia yake. Inaweza wezekana kuna wazazi wako wamekujengea kitu, wewe hauko, unaanza lipa mapokase vyenye wewe haujui. Twatie innocent innocent. Acha leo nikwambie, innocence yako itakulipa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ambia Mungu iko hapa, iko na panda na mahitaji zangu, atarudia na majibu ya deliverance ya maisha. Biblia inasema akafika pale, wakabakia kwa Farao wako wanatumika. Farao hakukuwa anajua kope. Ambia aliye pembeni yako, hakuna hata shetani mwiko anajua kope Mungu iko nafaa juu yangu leo. Ambia Mungu iko nafaa kitu kwangu sai kenye kitashangaza na shetani, kenye kitashangaza na walozi, kenye kitashangaza na wachawi, kenye kitashangaza na dunia yote mzima. Israeli inabakia utumwani, banateseka banateseka. Biblia yangu nako inasema hivi, malgre kuteseka, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao. Ambia ile pembeni yako, Mungu anasikia kilio chao. Aliyeleta Moise anasikia kilio chao. Nasema amesikia kilio chao. Akaenda kwenye vitu viko, Mungu akaanza kumpiga mapigo, lakini alikatala kuachilia. Biblia inasema malgré difficulté shetani iko napitilia ama wachawi wako napitilia juu ya kukufunga, biko wanakatala hawatakuacha. Ninakwambia watakuacha kwa jina la Yesu. Biblia inasema pale kwetu tulisoma ya kwamba Farao anamwambia Musa, waambie sasa taifa lako lifeni liende. Sana waambia waende, mubebe kila kitu. Ambia ile pembeni yako, cha kwangu chote kibalibebe. Kama ni buyana, kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni watoto, kila cha kwangu chote kibalinibeba ndakipata kwa jina la Yesu. Biblia inasema cha kwanza ilikuwa watoto, kisha wazee, kisha mangombe, kisha na manyama zote. Cela veut dire que toute la richesse, utajiri wote, batoto wote, furaha ya maisha walikunyang'anya mama, baba, kaka, dada, leo itarudia. Sema itarudia. Sema itarudia. Ndio Farao akamwambia mbabebe. Kumbe mwiko na prepare ile kitu ni yepe, akasema muende bie, lakini meleno kuko nini? Kuko danger. Haleluya. Acha niseme hivi, kama ule papa alikufa, si ni yeye peke. Shetani alipomwacha akawaza vinaisha, oro danger iko nafanya nini? Biblia inasema wakafata Israeli. Sema kufata Israeli. Israeli ilikuwa na nini? Na manyama na watoto na bavyeyare na kila mtu yote. Lakini adui shetani akawafanya nini? Donc Farao akatuma jeshi la kufanya nini? Acha nikwambie, wakati Mungu atakufungula usiache maombi. Haleluya. Haleluya. Acha dada nikwambie, wakati utapata ndoa usiwaze kama shetani alishanyamaza. Anaweza kuacha ndoa inaenda, lakini anakufungia mbuzazi. Au anakupatia bwana wa kukusumbua sana. Bwanako iko bie, maneno iko bie, masemi iko bie, na anakubembelezaka, lakini akifaa vituku unajiuliza nipite ku plafoni tumkie nje wala. Amen. Amen. Kuna mtu ambaye amezaliwa hapa iko na bahati yote, wengine wanaitumikisha, lakini naambia mtu mmoja, Ile bahati yako itarudia kwa jina la Yesu. Farao alikuwa anatumika na nyota za nini? Za Israeli. Acha na wewe nikwambie, kila mtu ambaye anatumika na nyota yako, iwe wa mbali, iwe wa karibu, iwe wa familia, iwe mjomba, iwe shangazi, atarudisha kila cha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitarudia leo. Sema kitarudia leo. Kila cha kwangu kitarudia. Kila anatumika na maisha yako akirudisha kila cha kwako kwa jina la Yesu. Sema kila anayetumika na maisha yangu, na nyota yangu, na kazi yangu, na ndoa yangu, na watoto yangu, na utajiri wangu, na magari na manyumba, vyote atanirudishia. Tena atanirudishia vyo na entere. Sema atanirudishia vyo na entere. Siseme Israeli haikuendaka na kitu, lakini Israeli karudia na nini? Mungu akutendee mema. Haleluya. Haleluya. Banaweza kufungia njia. Banaweza fungia njia maji. Ambia ile pembeni, hakuna mwenye alishafungia maji njia. Mwambie mimi ni maji. Na Yesu ninaamini ni maji ya uzima. Hakuna mtu atanifungia njia. Atanifungia njia kuume, ndatokea kushoto. Atanifungia kushoto, ndatokea wapi? Kuume. Atatufungia mbele, ndatokea nyuma. Mwambie Mungu wangu ni wa system. Malgré biko bananitumikisha munjia zao, vyote vye nilitumikaka vitakuwa vyangu. Hata manyumba ze balijenga zitakuwa zangu. Hata magari ze balijenga baliuza zitakuwa zangu. Ndoa yangu ilibebwa itanirudilia. Watoto walibebwa watarudia. Kila cha kwako chote kenye walibeba, huyu Baba atakirudisha. Naongea na wewe leo, ule Yesu ambaye ninaamini, ambaye aliita na mimi akaniambia kila ndakutanana naye alilia atapangusiwa machozi. Anatakutanana naye anafungwa atafunguliwa. Anayekutanana na mimi alikuwa mgonjwa atapona. Naambia wagonjwa wako mkutano, mmepona sasa. Naambia wale wanaolia, Bwana atawapangusa machozi leo. Dada nakwambia wewe ambaye walifunga ndoa yako, leo itafunguka. Leo itafunguka. Leo itafunguka. Leo, leo, leo itafunguka katika jina la Yesu. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Kila yeyote aliyenitilia mpaka, sema nimekuwa mtoto wa Moizi, hawafungia mtoto wa Moize njia, bana mlipaka par double. Sema kila atanifungia njia atakutana na Mungu wa baba yangu. Sema atakutana na Mungu wa baba yangu, atamuponda, mimi ndaendelea. Atamuponda, mimi ndapata. Atamuponda. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu kinaniderange hapa, mtani comprendre. Bwana Yesu asifiwe. Siseme. Biblia inasema Farao alipima tu kubakia na kitu. Kitu cha kwanza bakaua mzaliwa wa kwanza. Sema kila mzaliwa wa kwanza mwenye anabana cha kwangu atakiacha juu nikipate, atakufa juu kinipate. Haleluya. Sikia, ng'ombe, mbuzi na kila kitu kilikuwa cha nini? Kilikuwa cha mzaliwa wangapi? Juu yeye ndo atafanya nini? Atarizi. Acha nikwambie na we, kila nabana chako cha uzi atakufa. Wewe utafanya nini? Utakirekipere. Unaishi nini? Unaishi maisha. Sema naishi mie. Bale batanichungia njia, watoto yao watakufa. Kila mweiko ananipangia vya mbaya, sema yeye atakufa.
Mimi ndaishi. Hataendelea, mimi ndaendelea. Hatapata, mimi ndapata. Atakufa, mimi ndaendelea ili nipate kurithi mambo yangu. Sema cha kwangu chote kitanirudilia. Sema cha kwangu chote kitanirudia leo. Kitanirudilia. Sema mimi ni mtu. Sema mimi ni mtu ambao walichezea miaka, lakini naamini siku ya leo. Sema siku ya leo kila cha kwangu kitanirudilia. Kitanirudilia. Hata Farao asimame, akiendelea kusimama atakufisha wote. Sema kuna mapigo zitampata. Sema zitampata. Sema zitampata. Kila mwenye anifungia njia, kila mwatakala nisiendelee, nisiolewe, kuna mapigo zitampata. Ninaongea, kuna mapito zitampata. Zitampata tena, zitampata. Aliyesema ndoa yako ikufe, kuko mapigo zitampata. Aliyesema kazi yako ikufe, kuna mapigo zitampata. Nasema kila anayekuwa na cha kwako chote atapata mapigo. Sema atakapata. Atapata ile mapigo. Mwambie atapata pigo. Kama unaamini leo mchapie Yesu makofi. Haleluya. Sema Mungu aliacha moyo wake. Sema aliacha moyo wake ukatale kuniachilia. Juu watu walionifunga, wale walionibana vyangu wakufe mbele. Sasa hivi banakufa. Ndarizi vyangu vyote ndaenda navyo mahali Mungu aliniambia. Ambia ile pembeni yako, unajua wapi? Ni Kanana, kwenye kuko maziwa na asali. Ambia ile pembeni yako, sitakufia mjangwa mie mpaka nifike Kanana, nione ukuu wa Bwana, nione kila kitu chote. Kila adui alibeba cha kwangu atakirudisha leo. Ya, atakirudisha leo katika jina la Yesu. Hello, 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 hello. Simama,